Uko sawa kabisa. Naitwa Ahmed Abdallah, nikukaribishe katika Mshikemshike Viwanjani. Natumai hujambo kabisa. Nipo tayari kukujuza tu kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Kampeni za uchaguzi wa Yanga zimeendelea hii leo ambapo wagombea nafasi ya mwenyekiti wamejinadi katika jengo la makao makuu ya timu hiyo. Masudi Lihenye ana taarifa zaidi.
Baada ya kampeni za uchaguzi mdogo wa Yanga kuzinduliwa jana na kamati ya uchaguzi ya shirikisho la soka Tanzania TFF, leo wagombea wa nafasi ya mwenyekiti wamejitokeza mbele ya wanachama na kunadi sera zao. Mmoja wa wagombea hao ni Dr. Jonas Tiboroha, amezindua kampeni zake katika jengo la makao makuu ya Yanga mbele ya waandishi wa habari na baadhi ya wanachama wa klabu hiyo walijitokeza.
Ni muhimu kuyafanya ili klabu iweze kwenda. Kama tunataka kuisogeza mbele klabu yetu, lazima hii statement kwamba mabadiliko sio hiari tu, lakini ni kitu muhimu kufanya. Kwetu sisi klabu ya Yanga inahitaji mfumo mpya ambao utakuwa ni shirikishi ili kuiondoa klabu hapa ilipo na kuipeleka kwenye maendeleo na ushindani wa kweli. Ndugu wanahabari, ili klabu iweze kuendelea zaidi inahitaji kuwa imara kiuchumi ili iweze kupambana zaidi kiwanjani. Endapo wanayanga wataitikia wito wetu huu kupitia kwenu, tukiwa madarakani, matatizo ya fedha za usajili, malipo mbalimbali katika klabu yatakuwa ni historia kadiri tunavyokwenda na tulivyojipanga. Hali hii itatoa fursa kwetu kupanga miradi mingi na mingineo mikubwa na midogo na kuiweka Yanga inapostahili kuwa ndani na nje ya nchi ya Tanzania.
Mgombea mwingine wa nafasi ya mwenyekiti ni Mbaraka Igangula, ametumia fursa hiyo kueleza mikakati yake endapo atachaguliwa kuwa mwenyekiti wa Yanga.
Nataka kuleta mabadiliko yenye tija, sio mabadiliko tu make sasa nataka mabadiliko yapi? Mabadiliko yamekuwepo, kuna mabadiliko yasiokuwa na tija, mimi naita mabadiliko yenye tija, ili tupate mfumo wa kujitegemea, tusiwe ombaomba. Kwa maana hiyo, mabadiliko yanasema kwamba ishafanyika huko nyuma kwa kukubali kuwa na mfumo wa klabu na kampuni. Tulisema kwamba klabu itahudumia shughuli za jamii na kampuni itaendesha mambo yetu kwa njia ya kibiashara na ya kisasa.
Uchaguzi wa Yanga unatarajiwa kufanyika Januari 13 mwaka huu, siku ya Jumapili, kwenye ukumbi wa bwalo la maofisa wa polisi lililopo Oysterbay. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Wakati huo huo, Mshikemshike Viwanjani tumezungumza na baadhi ya wagombea wa nafasi ya ujumbe wa kamati ya utendaji ili kupata kinachowasukuma kugombea nafasi hiyo.
Mwaka huu ndio mwaka ambao inawezekana Yanga inapitia katika matatizo makubwa kuliko miaka yote. Imekuwa haina uongozi, kumekuwa hakuna maelewano ya hapa na pale baina ya pande moja na pande nyingine. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yamenisukuma sana kuweza kuja kutaka kuisaidia klabu hii ya Yanga iondokane na matatizo haya ya ombwe hili katika ombwe hili la uongozi. Pamoja kwamba timu inafanya vizuri sana uwanjani na ni jambo la bahati. Waswahili wanasema kwamba Mungu hakupi kilema akakunyima na mwendo. Tunapata matatizo kwenye upande mwingine wa uongozi, lakini Mungu ametujalia tumempata kocha mzuri, kocha ambaye anatusaidia kuisaidia timu yetu kusonga mbele. Kwa hiyo ni wajibu wa sisi wanachama wa Yanga, badala ya kukaa nyuma tukaendelea kumwangalia kocha peke yake akipambana na Yanga, sisi tuingie Yanga kuja kumsaidia yeye kuweza kuiendesha Yanga ifike pale ambapo sisi tunaona Yanga inatakiwa ifike, lakini mwalimu wetu naye anatamani kuiona timu yake ya Yanga anayoifundisha kwa mapenzi makubwa ikifika huko katika bara hili la Afrika.
Kujitathmini na nikaona kwamba naweza kuweza kuchukua nafasi ya ujumbe kama mtendaji kugombea klabu kubwa kama Young Africans. Lakini moja ya mambo ambayo nafikiria kuyafanya, kuishauri niseme, kwa sababu kimsingi mimi nafasi yangu ni kamati tendaji, na kamati tendaji ni kuishauri, ni kutoa ushauri kwa kamati tendaji kama katiba Yanga inavyosema, ni kushauri katika mambo ya kisheria na kuzingatia sana katiba. Ikumbuke kwamba Young Africans katika kipindi cha miaka ya nyuma katiba imevurugwa sana. Kwa hiyo kama mimi mweledi wa sheria, mwanasheria mwandamizi, nimekuja kuomba ridhaa kwa wanachama kwa muktadha wa kwamba nataka nisimamie jambo hilo, kwa maana katiba, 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 na mambo yote yatakuja mara baada ya sisi kuwa kusimamia katiba kama viongozi.
Kwa nini nimeomba ridhaa ya wanachama wa Yanga wanichague mimi ili niweze kuingia kwenye kamati ya utendaji? Moja ni kwenda kwenye mabadiliko ya mfumo.
Tuna ombi kubwa la tatizo la mfumo wa klabu yetu. Hilo litakuwa ni jambo langu la kwanza. Jambo la pili, kuwa na vitega uchumi vya kisasa na miundombinu. Tunapozungumzia kama uwanja, hilo ndio jambo kubwa la msingi. Na la tatu, kubuni vyanzo vipya vya mapato. Lakini tusisahau vile vile kauli mbiu yetu ya Yanga, kwanza kwanza umoja, mshikamano ndio vitu vya msingi.
Michuano ya Kombe la Mapinduzi hatua ya makundi imeendelea hii leo ambapo Yanga ikicheza mechi yake ya mwisho ya kundi B kwenye uwanja wa Amani visiwani Zanzibar imepata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Jamhuri. Katika mchezo huo Jamhuri ilikuwa ya kwanza kupata bao dakika ya 3, mfungaji akiwa ni Khalfan Soleh. Yanga ilisawazisha bao hilo dakika 20, mfungaji akiwa ni Faraji Kilaza, huku Shaban Mohamed akifunga bao la pili dakika 28 na Pius Buswita akifunga bao la tatu dakika 32. Hata hivyo, ushindi huo hauipeleki popote Yanga, kwani imeshaiaga michuano hiyo na kutoka kundi B. Timu zilizofuzu hatua ya nusu fainali ni Azam FC na Malindi. Hivi sasa mchezo kati ya Azam FC na Malindi unaendelea uwanjani hapo, wakati Azam FC wakienda katika vyumba vya kubadilishia nguo kwa maana ya mapumziko, akiwa kifua mbele kwa bao 1-0, goli likifungwa na nahodha Agrey Morris. Kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba kimerejea leo Dar es Salaam kutoka visiwani Zanzibar kujiandaa na mchezo wa hatua ya makundi ya klabu bingwa Afrika dhidi ya klabu ya JS Saoura ya Algeria. Akizungumza katika kipindi cha Wednesday Night Live kinachoruka hapa Azam TV kuhusiana na mchezo wa Kombe la Mapinduzi siku kumradhi, kuhusiana na Kombe la Mapinduzi unaozikutanisha kumradhi. Akizungumza katika kipindi cha Wednesday Night Live, msemaji wa Simba Haji Manara amesema timu imerejea tayari kwa maandalizi hayo na anaamini watafanya vizuri.
Timu kama mnavyofahamu kwanza imerejea kutoka Zanzibar, leo imeingia na ita train jioni na itakwenda moja kwa moja kambini. Imerudi na wachezaji 18, lakini na maandalizi mengine ya kiutawala yanakwenda vizuri. Wageni wetu Al-Saoura wanafika kesho saa 4 usiku, wataingia hapa Dar es Salaam na tutawapokea. Wametuma taarifa rasmi. Mipango ya mechi yenyewe iko sawa. Referees watafika kesho, nadhani kesho kutwa watafika match commissioner uwanjani pale. Mambo yote yako vizuri. Tushaanza uuzaji wa tiketi kupitia kadi za Selcoms na tutauza kwenye vibanda sehemu tofauti tofauti za Dar es Salaam kuanzia siku ya Ijumaa asubuhi. Tutauzia posta mpya, ofisi za pale Karume TFF, klabuni Msimbazi Simba, tutauzia uwanja wa Taifa, lakini na vituo vya mafuta vya Big Bon vya Sinza na Kariakoo. Na bei imekuwa iko vizuri, tumeweka bei ya 10,000 kwa VIPB na 5,000 kwa mzunguko, lakini tumeweka na tickets maalum za platinums, tunaziita platinums, ili ni kama gold hivi fulani, unampa mtu hadhi.
Michuano ya kimataifa ya mchezo wa tenis kwa vijana kwa mataifa ya nchi za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, Zone 5 Junior Championship imeendelea hii leo kwa michezo mbalimbali kupigwa kwenye viwanja vya tenis vya Dar es Salaam Gymkhana. Mwenzetu Crispin Malango Hauli anakuja na taarifa zaidi ya michuano hiyo.
Michuano ya tenis kwa vijana wadogo chini ya miaka 14 na 16 katika kategori hizo mbili, wakishindana kutoka mataifa 11 ya ukanda wa nchi za Afrika Mashariki na ya Kati, wakichuana hapa katika viwanja vya klabu ya Dar es Salaam Gymkhana, ambapo Tanzania ndiyo wenyeji. Na tusizungumze mengi, ikiwa ni siku ya tatu ya mashindano haya, tunaye mratibu wa michuano hii Salumu Mvita, yeye atatuambia tuko katika hatua gani na nini kinaendelea na hali ikoje kwa wanamichezo wa Tanzania.
Mashindano leo ni siku ya tatu, yako hatua ya nusu fainali, kwa sababu kuna mashindano ya kwanza na mashindano ya pili. Mashindano ya kwanza yataisha kesho, tutajua mshindi ni nani ambayo ya mmoja mmoja, na kuanza kesho kutwa mpaka tarehe 15 inakuwa ya timu kujua timu gani iliyoshinda katika mashindano haya. Na hadi sasa hivi Tanzania tumeingiza watoto watatu katika nusu fainali na Kenya Wameingiza wachezaji na pamoja na Rwanda na Burundi ndio wanashindana zaidi katika mashindano haya hadi leo. Hali ya ushindani iko nzuri sana na kiwango cha mchezo kinaonyesha kimepanda sana ukilinganisha na mwaka 2015 walicheza hapa miaka 4 sasa hivi tulikuwa waandaaji na sasa hivi tuko waandaaji tena. Baada ya miaka 4 ilikuwa inaenda na nchi nyingine nyingine, kwa sababu hii ni ya Afrika Mashariki na ya Kati na nchi nyingine pia zinaandaa kama hivi.
Naam, hayo ni machache kwa ufupi kabisa kutoka kwa mratibu wa michuano hii Salumu Mvita akielezea juu ya michuano hii mikubwa kwa vijana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na ya Kati, ambapo tumeona mataifa 11 yakishiriki kutoka nchi mbalimbali katika ukanda huu. Na mimi kutoka katika viwanja hivi vya klabu ya Gymkhana Dar es Salaam sina la ziada. Crispin Malangu Hauli, Azam Sports.
Kutokea huko tutarejea katika mshikemshike baada ya muda mfupi. Tumerejea tena katika mshikemshike viwanjani, ile kukujuza tu kile ambacho kimejiri katika viwanja vya michezo. Naitwa Ahmed Abdallah. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Misri na klabu ya Liverpool Mohamed Salah amechukua tuzo ya mchezaji bora wa Afrika mwaka 2018 kwa mara ya pili mfululizo. Salah mwenye umri wa miaka 26 amemshinda mchezaji mwenzake wa Liverpool raia wa Senegal Sadio Mane na mshambuliaji wa Arsenal Pierre-Emerick Aubameyang ambao walikuwa wanawania tuzo hiyo kubwa barani Afrika. Nyota huyo akikabidhiwa tuzo hiyo hapo jana katika sherehe za utoaji wa tuzo zilizofanyika nchini Senegal na kuhudhuriwa na watu mbalimbali wa soka barani Afrika. Baada ya kushinda tuzo hiyo, Salah amesema alikuwa na ndoto ya kushinda tuzo hiyo tangu akiwa mdogo na amekuwa na bahati ya kutimiza ndoto yake kwa kushinda mara mbili mfululizo. Mohamed Salah mwezi Disemba mwaka jana alishinda kwa mara ya pili tuzo ya mchezaji bora wa Afrika, tuzo ambayo imetolewa na shirika la utangazaji la BBC. Nyota huyo amefungia Liverpool magoli 44 katika msimu wa 2017-18 na kuisaidia kufika fainali ya ligi ya mabingwa msimu uliopita. Ligi kuu ya soka la wanawake Tanzania imeendelea hii leo katika viwanja vinne kote nchini. Kwenye uwanja wa Karume Dar es Salaam, wenyeji Simba Queens wameifunga Sisters FC ya Kigoma kwa magoli 3-1. Mshikemshike viwanjani ilipata fursa ya kuzungumza na ofisa mashindano wa shirikisho la soka Tanzania TFF Baraka Kizuguto akizungumzia ligi hiyo huku akigusia mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga.
Mwamko pia nashukuru ni mkubwa kwamba ligi inachezwa katika mikoa tofauti. Kigoma kuna timu, Mwanza kuna timu, Dodoma kuna timu, Iringa, Njombe, Arusha na Dar es Salaam. Kwa hiyo kuona hali kadhalika na Pwani. Kwa hiyo ni sehemu ambazo kwamba unaona kila timu au kila mkoa anajitahidi kuwa na timu kwa ajili ya kucheza ligi kuu. Na kikubwa zaidi nashukuru tumekuwa na dabi sasa. Dabi ina maana kwanza Mwanza panakuwa na dabi kati ya Alliance na Mashi. Timu zote zinatoka jiji la Mwanza. Kwa hiyo patakuwa na Mwanza dabi. Lakini dabi mpya ambayo imekuwa imeteka hisia au imekuwa na washabiki wengi ni kati ya timu za Kariakoo. Tunaongelea Yanga na Simba ambao pia timu za wanaume wamekuwa ni wapinzani wa jadi wa muda mrefu. Kwa hiyo pia nakwenda kushuhudia safari Yanga Princess akiwa mwenyeji siku ya Jumapili akikaribisha Simba Queens katika uwanja huu wa Karume. Kwa taratibu zote za mchezo zitafanyika hapa. Kikubwa naomba wapenzi siku ya Jumapili wajitokeze kwa wingi kuja kutazama mchezo huo kati ya Yanga Princess na Simba Queens, dabi ya kwanza ya wanawake katika uwanja wa Karume tarehe 13 majira saa 10.
Mashabiki wanaosubiri kwa hamu mchezo huo wa Simba na Yanga kwa soka la wanawake utakaochezwa Jumapili hii kwenye uwanja wa Karume Dar es Salaam na hawakuficha hisia zao.
Nimehamasika sana na kuona ligi hii ya wanawake jinsi inavyoendelea. Nimekuwa nikishuhudia kila mechi ambayo inachezwa hapa inahusisha klabu ya Simba, na nimeona jinsi gani Simba ya mwaka jana ambayo mimi nilikuwepo naisimamia jinsi ilivyokuwa na jinsi Simba ya safari hii jinsi gani tumeisuka. Kwa hiyo naamini msimu huu Simba timu ya wanawake itafanya vizuri, na imeonyesha hivyo kwa sababu imeshacheza mechi tatu na mechi nne na sasa hivi ina point 10. Kwa hiyo naamini kwamba itaendelea kufanya vizuri huko mbele, kwa sababu naamini kwamba jinsi timu inavyoendelea kucheza ndo maana yake wachezaji viwango vyao vinavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo nadhani Jumapili wadau wengi watakaokuja hapa uwanja wa Karume watashuhudia mechi nzuri.
Dabi nzuri, kwanza tunaanza kuona kitu fulani kutoka kwa wenzetu kuja kwenye ulimwengu, maana tulikuwa mbali mno. Sasa kuwepo kwa ligi kumeleta kitu fulani, unaona washabiki wanajitokeza kwa wingi kama tunavyoenda kuangalia ligi ya wanaume na kina mama wametuletea. Alafu tukija kwenye ligi yenyewe, kwanza nawapongeza TFF Wametoa fursa, watu wanaonyesha kile walichokuwa nacho wadada, na tunaona kumbe kuna wachezaji wazuri, kinachotakiwa ni kutengenezwa tu ile mistari. Nimeiona Yanga mechi iliyopita wakishinda 2-1 dhidi ya Arusha, timu nzuri, na nimwangalia Simba leo hapa wakiwa wanaongoza 3-0, timu yao nzuri sana nayo. Kwa hiyo Jumapili nafikiri kuna ile bato yenyewe ile Dar es Salaam sasa itapatikana ya kina mama. Dabi nzuri sana, naomba mashabiki wajitokeze, kama si Yanga tuje sana, tuje kuwa support watu wetu.
Katika matokeo mengine ya ligi hiyo, JKT Queens imeifunga Baobab Queens mabao 9-0 kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni, Dar es Salaam. Huko jijini Mwanza kwenye uwanja wa Nyamagana, wenyeji Mash Queens wametoka sare ya bao 1-1 na Mapinduzi Queens ya Njombe. Wakati kwenye uwanja wa Samora mkoani Iringa, wenyeji Panama wamefunga Evergreen Queens ya Temeke mabao 4-1. Kutoka Iringa, ligi kuu soka ya wanawake imeendelea leo mkoani humo ambapo wenyeji Panama Girls FC wametumia vyema uwanja wao nyumbani wa Samora kwa kuifunga Evergreens ya Temeke ya Dar es Salaam mabao 4-1. Zura Zuheri kutoka huko ana taarifa zaidi.
Evergreen ndio walikuwa wa kwanza kuona lango la Panama Girls katika kipindi cha kwanza kwa kufunga goli la kuongoza kabla ya malkia wa chifu mkoa wa Panama Girls kurekebisha makosa yao kipindi cha pili kwa kufunga magoli 4, magoli yaliyowekwa kimiani na Nasma, goli la pili likifungwa na Sabina Emmanuel, la tatu likifungwa na Yusra Kasenegala na mgeni Kisoda akishindilia msumari wa goli la 4. Baada ya dakika 90 za mchezo huo, tukazungumza na makocha wa timu zote mbili,
Tumefanikiwa kupata tena pointi 3 na magoli 4. Naamini kwamba kwa wakazi wa Iringa ni zawadi, lakini bado tuna kazi kubwa huko mbele. Tuna kazi kubwa mbele ya kwenda kupambana na timu nyingine za mkoani, lakini tunaahidi kwamba tutapoondoka hapa tutarudia kosa la mchezo wa kwanza tuliofanya. Tutaamini kwamba ugenini hatutapoteza nafasi, tukipoteza labda tutatoa drone, lakini naamini kwamba tunawajenga kisaikolojia waweze kucheza vizuri zaidi na mechi za ugenini tupate matokeo.
Kwa kweli ndo football tunasema, mchezo dakika 90 na kuna matokeo, tumepokea matokeo ya kufungwa. Wachezaji wangu wameniangusha siku ya leo. Yaani umakini wa wachezaji tulichowaambia na walichoenda kukifanya uwanjani tofauti.
kiwaahidi mashabiki kuendelea kufanya vizuri na kwenye viwanja vya ugenini. Kutoka katika dimba hili la Samora mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam Sports.
Kituo cha michezo cha Alliance kinatarajia kupanua wigo katika kuibua na kuendeleza vipaji na taaluma kwa wanafunzi wanaosoma kwenye shule za msingi na sekondari za kituo hicho kwa kuongeza idadi ya walimu wa michezo. Akiongea kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi, afisa habari wa kituo hicho Jackson Mwafulango amesema hatua hiyo ni katika kuwajengea uwezo wa kitaaluma wachezaji ili kuhimili ushindani wa soka la kimataifa sanjari na kuwatengenezea msingi wa maisha yao. Taarifa zaidi na Innocent Alois.
Mwaka mpya na mambo mapya, ndivyo kinavyoanza kituo cha michezo Alliance ambacho licha ya kumiliki shule za msingi na sekondari, kinamiliki pia timu ya soka inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Ili kupata wanafunzi na wachezaji mahiri, kituo kinaamini katika uwekezaji wa walimu bora wenye uwezo wa kung'amua na kuendeleza kipaji cha mtoto.
Kwa hiyo tumeamua kutangaza nafasi za ualimu wa awali kwa masomo yote, ikiwa na maana kwamba mnasema mtoto ambaye yuko chekechea huko kwa masomo yote, lakini pia tunatangaza nafasi za shule ya msingi. Kama unafahamu tuna shule ya msingi Alliance Primary, Alliance shule ya msingi, lakini pia na nyingi kwa masomo yote. Shule ya sekondari kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita kwa masomo ya sayansi, sanaa na biashara. Lakini nafasi nyingine ambayo tunaitangaza ni uangalizi wa watoto. Hapa nazungumzia patrons na matrons.
Jackson Mwafulango, afisa habari, anabainisha kuwa zaidi ya walimu 20 wanahitajika hapa.
Mwombaji awe walau amesoma taaluma ya ualimu, lakini awe amehitimu mafunzo ya ualimu kwa ngazi husika. Tuletee nafasi ya cheti kufundisha kwenda form 6, form 5.
Shule za Alliance zenye wanafunzi zaidi ya 500, nusu yao ni wale waliojiunga maalum kwa ajili ya michezo pekee. Innocent Alois, Azam Sports, Mwanza.
Kutokea Mwanza tunafikia mwisho wa Mshikemshike Viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah. Endelea kuangalia Azam TV na nikutakie usiku mwema.